Ni Jumanne ya Novemba 12 mwaka 2019 na hii ni MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Detrisha Pamba. Uzinduzi wa kitabu cha maisha binafsi ya Rais mstaafu wa Tanzania Benjamin Mkapa umewakutanisha viongozi wastaafu na waliopo madarakani. Uzinduzi huo umefanyika leo katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere JNICC jijini Dar es Salaam. Rais wa Tanzania John Magufuli ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo. Viongozi wa dini, waandishi wa habari, mabalozi, viongozi wastaafu na waliopo madarakani ni kati ya waliohudhuria uzinduzi huo wa kitabu hicho cha Maisha Yangu Kusudio Langu. Baadhi ya waliohudhuria ni marais wastaafu wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi na Jakaya Mrisho Kikwete na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein.
Maisha ya binadamu ni fumbo kubwa sana. Pamoja na kuwa tunapozaliwa wazazi hufanya maandalizi mbalimbali ya kuwawezesha watoto wao kumudu maisha yao ya baadaye. Ni vigumu sana kwa mzazi kujenga tamaa ya mwanaye kuwa kiongozi au rais wa nchi. Kauli ya baba yangu ni kielelezo cha hilo, na nadhani wenzangu watatu waliomo humu wanaweza kuthibitisha hili kuwa si wazazi wao tu bali hata wao wenyewe hawakuwahi kuwa na tamaa kuwa watapata heshima hii adhimu ya kutumikia nchi kwenye nafasi kubwa kama ya urais.
Chama cha Wananchi CUF kimetangaza kujitoa katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 24 mwaka 2019 kwa kile walichodai kutoridhishwa na mwenendo wa mchakato huo, ikiwemo wagombea wake takriban asilimia 90 kuenguliwa kushiriki. Msimamo huo umetangazwa leo na mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba wakati akitoa maazimio ya kikao cha Baraza Kuu la Uongozi wa CUF kilichoketi siku moja na kutoa uamuzi huo. Kwa uamuzi huo, CUF inaungana na vyama vingine vya upinzani vya Chadema, NCCR Mageuzi, UPDP, Chauma na ACT Wazalendo vilivyotangaza kwa nyakati tofauti kujiondoa katika mchakato huo.
Kwa kuwa wagombea wetu wameshaondolewa katika ushindani na ushiriki katika uchaguzi huu kwa zaidi ya asilimia 90, ni wazi kuwa na chama pia kimeondolewa. Hivyo hatuoni namna ya chama zaidi ya kung'atuka, kwani hatuwezi kushiriki bila kuwa na wagombea.
Wakazi wa mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara wameiomba serikali kuongeza muda wa kusajili namba za simu zao kwani upataji wa vitambulisho bado ni changamoto inayowazunguka. Wakizungumza leo mji mdogo wa Mirerani, wananchi hao wamedai kuwa shughuli ya kupata kitambulisho cha taifa bado ni tatizo kwani muda mrefu unatumika hadi kupata.
Hili zoezi hatutafanikiwa watu wote. Watu asilimia kubwa ni wale ambao hawajasajili. Kwa hiyo tutajikuta tu kwenye matatizo. Simu hatuwezi kuwa na huduma nazo tena, na simu sisi ndo zinatuendeleza mambo yote ni kwa simu. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kazi, shughuli zetu zitakwama kwa sababu hatuwezi kupata manani yote, taarifa zote kuhusiana na simu zetu zitakuwa zimefungiwa.
Tungeomba serikali iongeze angalau Januari, tuangalie kama watu pia watakuwa wamesogea sogea.
Ujenzi wa nyumba za askari magereza Ukonga umekamilika kwa asilimia 99 na muda wowote kuanzia sasa zitaanza kutumika. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Brigedia Jenerali Charles Mbuge ametembelea mradi huo leo akionyesha kuridhishwa na namna kazi inavyofanyika. Akizungumza baada ya kukagua mradi huo, Brigedia Jenerali Mbuge amesema kazi iliyofanywa na JKT imedhihirisha kuwa jeshi halishindwi.
Sababu mimi mwenyewe nilikabidhi tarehe 17 Septemba 2019 baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais tarehe 10 Septemba 2019 kuwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Nimejionea ziara hii kwamba nyumba zimekamilika asilimia 91, no 99, kwa sababu sipendi nimkabidhi mkuu wa majeshi ili amkabidhi Mheshimiwa Rais nyumba hizi kabla mimi mwenyewe kama mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kuzikagua na kuona mapungufu na kuyarekebisha.
Kukamilika kwa ujenzi huo kutapunguza changamoto ya makazi kwa askari magereza 172, kati yao wakiwemo askari wa kawaida na maofisa.
Na katika michezo na burudani, winga James Msuva anayeichezea klabu ya KMC ambaye pia ni mdogo wa mshambuliaji Simon Msuva yupo mbioni kutimkia kucheza soka la kulipwa nchini Morocco. James ambaye aliondoka nchini kwa kigezo cha kwenda kufanyiwa matibabu nchini Morocco, inaelezwa pia alienda kufuatilia dili la kujiunga na klabu ya Difa Al Jadida anayoichezea kaka yake. Mchezaji huyo alirejea nchini leo alfajiri akiongozana na kaka yake, na alipoulizwa kuhusu kujiunga na Difa amesema iwapo ikitokea itakuwa jambo la heri kwa upande wake kwa sababu ana ndoto za kucheza soka la kulipwa nje ya nchi.
Na inasemekana kwamba ulikuwa unafanya mazoezi na Difaa. Hii imekaaje?
Kufanya mazoezi na Difaa ilikuwa ni lazima ufanye kwa sababu matibabu unavyotibiwa hospitali, ukitoka hospitali utaingia gym, nimetoka gym, ilikuwa lazima niingie uwanjani niguse mpira nione inakuwaje. Kwa hiyo sehemu ya kugusa mpira ilikuwa lazima nifanye nao wale mazoezi. Kwa hiyo hayo mengine yakitokea ni jambo la kumuomba Mungu.
Na inasemekana lakini pia kwamba unaweza ukaenda kuwa mlisi wa kaka yako pale.
Tuombe Mungu kwa sababu kakaangu bado ana mkataba na Difaa.
Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zaidi, zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.